Unawafundisha watu, wao wanafaulu, lakini wewe haufaulu. Sikiliza, nguvu ya shetani ni ndogo, lakini anaitumia vizuri. Sisi waamini wa Kristo, nguvu ya Mungu wetu ni kubwa sana, lakini hatujui jinsi ya kuitumia.
Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, karibu katika channel yetu ya Life Changers, na kwa neema ya Bwana siku ya leo Roho Mtakatifu ameniongoza niweze kuongea na wewe juu ya mada ya jinsi ya kuvunja madhabahu za giza katika maisha yetu. Jinsi ya kuvunja madhabahu za giza katika maisha yetu. Na tutaongozwa na neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Amina. Kwa hiyo neno la Mungu linatuongoza likianza katika mstari wa kwanza. Kuna kitu cha muhimu hapa, ndugu mtazamaji, unatakiwa ukisikize. Anasema kwamba hizi ndizo amri na hukumu. Kwa hiyo Mungu ameanza kusema maagizo haya ni amri. Yaani amri si kitu cha yale, amri ni kitu ambacho unapaswa, ni kama lazima fulani uweze kutekeleza katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu anasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya. Si kutunza tu kuzisikiza na kuzielewa, lakini na kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako. Hapa alikuwa anazungumza akijifafanua kama Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mungu anajitambulisha ya kuwa yeye ni Mungu wa babu zetu. Maana yake anazungumzia Ibrahim, Isaka na Yakobo. Huyu ndiye Mungu wa kweli aliyejifunua kwa mara ya kwanza katika taifa la Israeli, na ni Mungu ambaye amejifunua katika Agano Jipya kwa mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anatoa amri hizi ambazo anasema tutazitunza na kuzifanya. Sasa amri anayozungumzia hapa ni amri ya kuvunja madhabahu. Manake madhabahu, tuweze kuangalia kwanza madhabahu manake ni nini? Madhabahu ina tafsiri, tutaweza kuangalia kwa ufupi kama tafsiri tatu nne. Madhabahu manake nini? Kiujumla, madhabahu ni mahali palipotengwa maalum kwa ajili ya kuabudia. Ni eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kuabudia. Hiyo ni tafsiri ya kwanza madhabahu. Tafsiri ya pili ya madhabahu, madhabahu ni mahali popote pale ambapo agano lilifanyika au agano hufanywa. Imekuwa ni desturi hasa katika wakati wa Agano la Kale, watu wamekuwa watumishi wa Mungu au wacha Mungu mbalimbali kama kina Nuhu, kina Ibrahim wamekuwa wanaingia katika agano na Mungu aliye hai na wanaguswa eneo fulani, wanafanya agano mahali hapo, au kwa tafsiri nyingine ni kukubaliana na Mungu juu ya jambo fulani, akiwa anamuomba au anahitaji Mungu afanye kitu fulani, na anachinja mnyama, anatoa damu Kama sehemu ya sadaka katika kumshawishi Mungu juu ya kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo hilo ni agano anaingia na Mungu. Kwa hiyo madhabahu ni mahali popote ambapo agano lilifanyika au hufanyika. Inawezekana ilifanyika mara moja, lakini wakati mwingine wanakuwa mahali hapo hapo wakitaka kufanya agano wanarudia eneo hilo hilo. Tafsiri ya tatu. Tafsiri ya tatu inasema kwamba madhabahu ni mahali ambapo ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho unakutana. Ni mahali ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unapatana. Hii ina maana gani? Ukiweza kufanya jambo la kiroho lakini wewe uko katika jinsi ya kimwili, au utafanya mahali fulani. Sasa hapo unapofanya jambo la kimwili, maanake wewe unawakilisha ulimwengu unaoonekana, ulimwengu wa mwili. Lakini sasa kwa kuwa hilo jambo unalofanya ni jambo la kiroho, maanake unafungua mlango wa nguvu ya kiroho au namna ya kiroho kuweza kutamalaki au kuhusika katika eneo hilo. Kwa hiyo hilo eneo linaitwa madhabahu, mahali ambapo ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho unakutana. Na maana nyingine ya nne labda tunaweza kuangalia madhabahu ni mahali maalum palipoinuliwa. Wakati mwingine tunasema kwa mithili ya kama meza fulani, lakini wakati mwingine si meza kama meza. Yaani ni mahali popote ambapo pameinuliwa, ambapo sadaka ya damu ilitolewa au hutolewa. Ni mahali maalum palipoinuliwa kwa mithili ya kama meza, lakini wakati mwingine inaweza isiinuliwe kama meza. Tutakuja kuangalia mfano wake. Na mahali ambapo pameinuliwa juu na sadaka ya damu ilitolewa au hutolewa. Kwa hiyo inawezekana imetolewa mara moja, lakini kuna uwezekano pia ikawa inaendelea kutolewa. Na huu mfano tunapata kuona, tunasema kiufunuo, kutokana na tafsiri hii, msalaba wa Yesu Kalvari ni madhabahu. Msalaba wa Yesu Kristo pale Kalvari ni madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu pale ule msalaba uliinuliwa. Yesu akiwa amegongelewa katika ule msalaba ulikuwa umeinuliwa. Lakini pale tunaona katika namna ya kipekee alichomwa mkuki kwenye ubavu na damu na maji yalitoka. Kwa hiyo ile ni sadaka ya damu ilitoka. Kwa damu ya Yesu ilimwagika akiwa pale juu msalabani. Ndio maana tunaita msalaba wa Yesu pale Kalvari ni madhabahu. Hii ni hatua ya kwanza tunazungumza, tumeangalia juu ya maana ya madhabahu, ili tunapokwenda Mungu anapoachilia ufunuo wake kupitia mimi mjoli wake Kabakama Fulgence, uweze kuelewa nini tunaenda kushughulika nacho. Bwana akubariki kwa kuweza kusikia tafsiri ya nini maana ya madhabahu. Tutaangalia tunapoendelea, tutaangalia aina za madhabahu au madhabahu katika maisha ya mwanadamu zimejifunua kwa njia zipi. Tutaangalia kwa njia ya Mungu wa kweli, lakini pia tutaangalia katika njia nyingine ambazo si za kimungu, madhabahu vile imejifunua. Ndugu mtazamaji wa channel yetu Life Changers, Mungu akubariki kwa kuweza kusikia ufupisho huu na utangulizi huu wa maana ya madhabahu katika somo hili la jinsi ya kuvunja madhabahu za giza katika maisha yako. Mungu akubariki. Shalom. Asante.